Kile ambacho unakifanya kwa Mungu kinaamua kile ambacho Mungu atakifanya kwako. Biblia inasemaje? Kila mtu atavuna alicho kipanda. Kwa chochote unachofanya kwa Mungu kinaamua kile ambacho Mungu atakifanya kwako. Kwa hiyo ukimshukuru Mungu kila siku, Mungu atakubariki kila siku, si ndio?
Amen.
Amen. Na ukimshukuru Mungu kila siku, maana yake unamnyima shetani nafasi ya kuachilia la kwake kwenye maisha yako kila siku.
Amen.
Iko hivi, kile ambacho unakifanya kwa Mungu kinaamua kile ambacho Mungu atakifanya kwako. Kile ambacho unakifanya kwa Mungu kina maamuzi makubwa ya kile ambacho Mungu atakifanya kwako. Kwa hiyo kama unamshukuru Mungu kila siku, maana unakuwa unamwambia Mungu akubariki pia kila siku. Na baraka ni nguvu ya kiroho ambayo inakusaidia kupenya kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapomshukuru Mungu kila siku, unakuwa umefunga mlango wa adui kuachilia jambo la kwake kwenye maisha yako kila siku. Daudi anasema kwenye Zaburi 103, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tusome mstari wa 3 mpaka wa 5.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Hizi ni baraka za kila siku ambazo Mungu anaziachilia kila siku, lakini pia anataka hizi uzikumbuke kila siku. Ya kwanza anasema akusamehe maovu yako yote. Mtu anasema sasa mimi namshukuru Mungu, mbona hajanitendea jambo? Kuna mambo ambayo ameshatenda tayari, ambayo kile tu hapo leo unapaswa kumshukuru Mungu. Haumshukuru Mungu sababu tu umepata hela, sina nyumba, sina kiwanja, nimepanga, namshukuruje Mungu? Pengine labda nakula mlo mmoja tu kwa siku, namshukuruje Mungu? Kuna mambo ambayo anasema hata kama kuna mengine hajafanya kwenye maisha yako, kuna mambo mimi Mungu nimefanya kwa ajili yako. Cha kwanza, kusamehewa dhambi. Unaweza ukaona ndicho kawaida, lakini hicho ni kitu kikubwa sana, sababu iligharimu maisha ya Yesu, iligharimu uhai wa mtu, iligharimu mateso. Mtu akaacha utukufu wake, akavaa namna ya mtumwa, akakubali taji ya miiba, akapigwa mijeredi, akavuliwa nguo, akapigwa misumari, akachoma mkuki ubavuni, akafa msalabani kwa ajili tu ya kukusamehe dhambi. Hiyo peke yake ilitosha kumshukuru Mungu mchana na usiku, asubuhi na jioni, ilitosha. Imagine, waza kwamba saizi umehukumiwa kufungwa jela miaka 2, alafu mtu aje aseme sasa mimi naomba huyu mumwache, mimi niende magereza kwa niaba yake. Wewe ubaki mtaani, mimi niende magereza kwa niaba yako. Miaka 2 tu, utamshukuru yule mtu? Au mtu aje asema anahukumiwa kunyongwa, anambia mimi naomba ninyongwe kwa niaba yake, utamshukuru huyo mtu? Imagine mtu ambaye amekusamehe dhambi zako zote, kwa sababu unajua hiki cha kwanza ndio platform ya mengine yote, si baraka nyingine yoyote ile na chochote kile kitokea kwa Mungu, huu ndio msingi wake. Yesu kufa msalabani, sababu pale msalabani ndio alikuja kufungulia kila kitu kinachomhusu mwanadamu kiachiliwe pale. Kwa hiyo msalaba usingekuwepo, mengine yote ambayo mwanadamu anatafuta asingepatikana kwake kwa njia ya kimungu. Jiulize swali moyoni mwako, ni mara ngapi umekaa ukamwambia Mungu asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kuniokoa, asante kwa kuja ukafa msalabani kwa ajili yangu. Sababu sikia, issue ni kwamba usitazame msalaba kama vile wa dunia nzima. Msalaba ulikuja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni mimi, ambaye ni wewe. Kwa usichukue kijumla. Yohana 3:16 anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Hakusema watu wakimwamini, anasema kila mtu amwaminie, maana ni mmoja mmoja. Kwa hiyo unawaza binafsi, afu unamshukuru Mungu kibinafsi. Lini, mara ngapi umemshukuru Mungu kwa ajili ya kusamehewa dhambi zako? Niambia Mungu asante kwa kunisamehe dhambi, asante kwa kufa msalabani kwa ajili yangu, asante kwa kutoa yako kwa ajili yangu. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Ukimshukuru Mungu naye anakubariki. Ukimnungunikia au ukimlaumu naye anakulaumu. Na akikulaumu sasa Mungu inakuwa vipi? Si simple. Sababu kama utavuna ulichopanda, maana yake ni kwamba ukilaumu anakulaumu. Ya pili anasemaje? Akusamehe dhambi zako zote, then akuponya magonjwa yako yote. Tuliugua, tulipougua tuliponywa. Lakini pia tunalala, tunaamka, tuna uzima, ni wazima. Na hata tukipata shida ya kiafya, Mungu anatusaidia tunapona. Akuponya magonjwa yako yote.
Sasa sikiliza, usema sasa mimi namshukuru Mungu wakati mimi nimeza dawa nikapona. Hata hizo dawa ni Mungu. Sababu kuna wanaoumwa ugonjwa kama wa kwako na wanapona na wanameza hizo dawa na bado wanakufa. Huje kwenda hospitali kusema mtu amekufa kwa sababu ya malaria, mtu amekufa kwa sababu ana UTI, ana typhoid. Mgonjwa huu ambao wewe umemeza dawa ukapona, mwingine anakufa. Lakini pia hizo dawa pia ni Mungu aliziumba, na hao waliozigundua na waliozitengeneza ni Mungu amewapa mawazo. Unamshukuru Mungu akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako Hizo ni fadhili ambazo Daudi pale anasemesha nafsi yako, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
yote.
Anajiambia, anakusamehe maovu yako, anakuponya magonjwa yako, anaukomboa yako na kaburi. Anaiambia nafsi yake, anajisemesha mwenyewe, anamwambia mtu wake wa ndani. Kwa hiyo kila ukiamka usitazame yale ambayo Mungu hajafanya, tazama yale ambayo Mungu ameyafanya. Hata kama hauna kitu mkononi cha kumshukuru Mungu, hivi vitu hivi hapa vipo vya kumshukuru Mungu. Kinachofuata ni nini?
Aushibisha mema uzee wako.
Kiingereza kinasema hivi, who satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles. Anatosheleza kinywa chako na mazuri ili nini? Ili ujana wako uwe kama tai. Maana ni kadri unavyozidi kukua kiumri, nguvu za Mungu zinakuwa zinakutunza,